Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Kwa jina naitwa Dr. Alfani Kizemba ambaye ni mkuu wa division ya huduma za afya, lishe na ustawi wa jamii. Hivi vitu ambavyo tunaviona hapa ni vifaa tiba ambavyo tulikuwa tumeviagiza katika ile orodha ya vifaa vyenye milioni 350. Kwa hapa kuna vifaa ambavyo viko kwa ajili ya hospitali ya wilaya, vifaa kwa ajili ya huduma ya kliniki ya kinywa na meno. Tumepata kuna x-ray, alafu pia kuna vifaa vingine ambavyo vimekuja kwa ajili ya kituo chetu cha afya cha Nyamagalo vya shilingi milioni 75 na vifaa vingine vya shilingi milioni 75 kwa ajili ya kituo cha afya Labu. Lakini pia kuna vifaa vya milioni 100 ambavyo pia ni kwa ajili ya zahanati zetu tatu, Muhundwe, Deti na Orio. Kwa hivyo vifaa ndio hivi viko hapa. Hapa kuna magodoro, lakini hapa kuna wheelchair, hapo kuna kitanda kwa ajili ya delivery, lakini pia hapa kuna vifaa kwa ajili ya dental, lakini pia hizi hapa ni screen kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kwa usiri. Hii ni katika ile eneo ambalo tunaliona hapa. Lakini pia kuna vifaa vingine ambavyo viko kule, kwa maana kusema hapa tulipokaa sasa ni OPD ambayo ni sehemu inayotoa huduma kwa ajili ya wagonjwa wa nje. Na hii huduma ya kituo hichi imeanza kutolewa tangu mwaka 2020 mwezi wa 6. Kutoka mwezi wa 6 mwaka 2020 tayari huduma zinatolewa katika kituo chetu hichi cha hospitali ya wilaya. Hapa sasa kuna magodoro ambayo pia ni package ya ile vifaa vya milioni 350, lakini pia kuna mashuka yako hapo, lakini pia kuna vifaa vingine vya huduma za kinywa na meno na vifaa vingine kwa ajili ya shughuli za upasuaji. Hivi ni vifaa vyote ambavyo vinapatikana katika hospitali yetu ya wilaya. Vifaa hivi hapa, mashuka, viongozi haya hapa. Hivi vyote ni vifaa ambavyo tuliviagiza katika vile vifaa vya shilingi milioni 350 ambavyo tutavigawanya kama nilivyosema katika vituo vyetu.
Juma Chikoka anatembelea hospitali ya wilaya ya Rorya ambapo anatumia fursa hii kutoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Rorya.
Kwanza nami nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa sehemu kubwa ya suluhisho katika wilaya yetu ya Rorya. Hospitali hii ya wilaya ilianza kujengwa mwaka 2018-19 ambapo imejengwa kwa awamu tatu mpaka sasa hivi ndiyo tunakwenda katika hii awamu ya tatu.
Mkuu wa wilaya anasema kuwa sasa wananchi na wakazi wa Rorya waje kupata huduma katika hospitali yao, kwani majengo ambayo yalikuwa na changamoto zimeendelea kutatuliwa.
Lakini jambo la pili, kwa sasa rasmi mimi kama mkuu wa wilaya niwakaribishe wakazi na wananchi wote wa wilaya ya Rorya waje kupata huduma katika hospitali yao ya wilaya. Kwa maana sasa hivi majengo yale ambayo yalikuwa yana changamoto kwa asilimia kubwa zimetatuliwa. Kwa hiyo wagonjwa huduma za nje kwa maana OPD wanakaribishwa kwa ajili ya kuendelea kupata huduma kama ilivyokuwa awali. Lakini majengo kadhaa yanaendelea kufanya kazi kwa maana ya huduma za maabara, Lakini jengo la mama na mtoto, na tumepita tumeona wakina mama wa Rorya wakiendelea kupata huduma kwa maana ya wameanza kupata huduma ya kujifungua katika hospitali yetu ya Rorya. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu kwa wananchi wote wa wilaya ya Rorya, wakaribie sasa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali katika hospitali yao ya wilaya. Lakini tutatenga siku maalum ambayo tutakuwa ni kwa ajili ya ufunguzi wa huduma ili tuendelee kuwatangazia sasa kwamba hospitali yao iko tayari kuwahudumia, na kikubwa pia na wataalamu wapo kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha usalama na afya za wanarorya zinaendelea kupatikana katika hospitali yao hii.
Chikoka anazungumzia baadhi ya majengo ambayo walikuta yana changamoto.
Tunaendelea pia kuhakikisha tunatengeneza mikakati madhubuti kwa yale majengo ambayo tulikuta yana changamoto. Basi changamoto ambazo sisi tumedhirithi tunatakiwa kuwa sehemu ya suluhisho kama viongozi, na hilo ndio jukumu letu kubwa, kwamba hatutakiwi kuendelea kurithi na kuishi kwenye changamoto. Kikubwa ni kuwa sehemu ya suluhisho, na ndio maana tumetoa maelekezo kwa wataalamu kuendelea kufanya tathmini ya majengo ambayo yana changamoto ili tuone namna gani ambavyo tutaendelea kutatua hizo changamoto. Mwisho wa siku basi hospitali kiujumla iendelee kufanya
Mkuu wa wilaya anasema kuwa kwa sasa hawatamvumilia aina yoyote ya mtumishi ambaye ataonekana anazembea.
kazi. Lakini jambo la msingi ambalo nataka nilisisitize, Mheshimiwa Rais analeta pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama serikali ya wilaya hatutovumilia aina yoyote ya uzembe, hatutovumilia aina yoyote ya mtu kulegalega. Na nitoe wito na rai kwamba kwa watumishi wote ambao wako katika halmashauri ya Rorya, kila mmoja atimize wajibu na majukumu yake. Hatutokuwa sehemu ya kupepesa wala kuvumilia, kwa sababu jambo la msingi wananchi wanataka huduma, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hizi huduma zinawafikia wananchi.
Je, ni nini hasa hatua zilizochukuliwa kwa afisa manunuzi katika wilaya hiyo?
Na ndio maana pale uzembe ulipofanyika wa utaratibu wa manunuzi, sababu kiutaratibu wa manunuzi ya serikali ni kwamba natakiwa mtoa huduma alete kwanza ile huduma yake au bidhaa au vifaa ambavyo vinatakiwa kuja, alafu ndio baadaye utaratibu wa malipo ya serikali yafanyike. Lakini tumeshuhudia kwamba wapo watu yuko mtu wa manunuzi badala ya kufata utaratibu wa manunuzi ya serikali, lakini kilichofanyika ni kwamba tayari mtu alianza kulipwa kabla vifaa havijafika. Lakini mwisho wa siku baraza la madiwani limetimiza wajukumu wake ya kumsimamisha mtumishi yule, nami kama kiongozi wa wilaya basi pamoja na kwamba wamemsimamisha, mimi natoa maelekezo kwa kamanda wa TAKUKURU kulifuatilia hili jambo kwa ukaribu zaidi, kutengeneza kwanza uchunguzi wa kina, lakini uchunguzi wa haraka, kwa sababu hatua kama hizi lazima tuhakikishe tunazichukua, kwa sababu tuendelee kufuatilia.
Chikoka anasisitiza mzabuni.
Lakini wote ambao wanahusika na aina hii ya uzembe, maana yake lazima vyombo vya dola viendelee kuchukua hatua. Kwa hiyo wito na rai yangu na watumishi wengine wapo hapa kwamba serikali ya wilaya haitokuwa na simile, hatutovumilia na hatumuonei mtu yoyote haya katika kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kali kwa aina yoyote ya uzembe ambao utakaotokea. Lakini yapo ambayo mengine tunaendelea kuyashuhudia katika ile vile vifaa ambavyo vilitakiwa kuja vya thamani ya takribani milioni 335, tayari vifaa vyenye thamani ya takribani milioni 200 almost vimeshafika. Kwa hiyo vinaendelea kufungwa tu katika hospitali ili wanarorya waendelee kupata huduma. Wito wangu na rai yangu Tulishatoa maelekezo na maagizo kwa yule mzabuni aliyepewa hiyo kazi ya kuleta hivyo vifaa, na mpaka sasa hivi hajaleta. Maelekezo yangu ni kwamba hivyo vifaa vije mara moja, sababu hatua ambazo tutakazoendelea kuzichukua ni kubwa zaidi. Huo ni ujanja na ni sehemu ya udanganyifu kama wadanganyifu wengine. Kama mnakubaliana kwamba vifaa hivyo vije, alafu inapita mwezi, miezi miwili vifaa haviji, tafsiri yake kuna mambo hayajakaa sawa sawa. Kwa hiyo na yeye popote alipo nimeshatoa maagizo kwamba vifaa hivyo vije mara moja, sababu tunachotaka kuona katika wilaya yetu ya Rorya ni hospitali imekamilika, vifaa vipo, watu wa huduma wapo, wataalamu wapo, ili wananchi waendelee kupata huduma. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia na tutahakikisha kwamba yale yote ambayo yanatakiwa kwenda sawa sawa yanakwenda sawa sawa, lakini nisisitize tu kwa wananchi wa Rorya wakaribie kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika hospitali yao hii.
Hata hivyo, msisitizo pia unatolewa kwa wataalamu kuendelea kujiridhisha kabla ya kuanza miradi ili iweze kukamilika bila kikwazo.
Tulishatoa maelekezo na naendelea kusisitiza kwamba kabla ya miradi kuanza, wataalamu wakae wajiridhishe na masuala mbalimbali ya kitaalamu, na mojawapo pia ni uchaguzi wa eneo ya kwenda kujenga huo mradi. Lakini kwa ile miradi ambayo haijakamilika, moja, tuone na wataalamu wafanye tathmini, tuone kupitia mapato na vyanzo vya ndani namna gani ambavyo tunavyoweza kukamilisha. Lakini yale ambayo changamoto zake ni kubwa, kwa maana ya mapato ya ndani hayana uwezo wa kukamilisha, kwa sababu tunafahamu moja ya halmashauri ambayo bado haijakuwa na mapato makubwa, mapato toshelevu ni halmashauri yetu ya Rorya. Kwa hiyo miradi ambayo bado ina changamoto kubwa, basi tuone namna gani ambavyo tutakavyoifanyia tathmini, tuandike maandiko ili tuweze kuomba kwa serikali kuona namna gani ambavyo watakavyoweza kusaidia katika kuokoa jahazi, kwa sababu lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba miradi inakamilika na wananchi wanapata huduma.
Swala la ulinzi wa vifaa tiba katika hospitali, zahanati afya katika wilaya Rorya.
Kila DMO ahakikishe kwamba vituo vya afya, hospitali na zahanati zote zinakuwa na walinzi. Lakini la tatu, serikali zile za vijiji ni jukumu lao kuhakikisha kwamba ile zahanati, kituo cha afya kilichokuwepo kwenye kijiji chake, basi na yeye viongozi, watendaji, wenye vitu wa vijiji, na wao wanaimarisha ulinzi, kwa sababu huduma zinazotolewa pale zinatolewa kwa wananchi wao wa maeneo yao. Kwa hiyo lazima tuwe na mikakati shirikishi, mikakati madhubuti, na jambo hili pia kila mwananchi wa Rorya ajue kabisa ulinzi wa mali ambayo ipo katika kituo cha afya na mali nyingine ni jukumu lake. Kwa hiyo na yeye anatakiwa kuendelea kulinda na kutunza, kuhakikisha kwamba hizi mali zinaendelea kubaki salama.
Mganga mfawidhi wilaya Rorya anaeleza huduma zinazotolewa.
Julius Stephen Tendwa ni kaimu mganga mfawizi hospitali ya wilaya ya Rorya, kwa sababu mpaka sasa hivi tunapozungumza hospitali ya wilaya ya Rorya jengo la mama na mtoto lilishaanza kufanya kazi toka tarehe 1 mwezi wa 9. Sambamba na hapo kuna huduma zingine zinazoendelea ambayo ni huduma za magonjwa ya nje, huduma ya TB na kadhalika. Vinginevyo tunapokea maagizo ya mkuu wa wilaya, tunaenda kuyafanyia kazi kwa lengo moja la kwenda kumhudumia mwananchi kwa ujumla.
Vilevile wataalamu wa vitengo mbalimbali wanasema jinsi gani huduma zinavyotolewa katika hospitali hiyo.
Tupo katika idara ya radiolojia na hili ndio jengo letu. Hapa tuna chumba cha ultrasound na mbele kule tuna chumba kwa ajili ya x-ray.
Nafanya.
Okay. Mashine yetu kwa ajili ya ultrasound ndio hii hapa. Dakika moja ikiwa tayari.
Okay.
Na Na tunamshukuru Mama Samia, tumepata mashine mpya kwa ajili ya x-ray na imeshafungwa tayari, iko tayari kwa kutumika. Kwa upande wa ultrasound tumeshaanza kutoa huduma na tunahudumia mama wajawazito pamoja na watu wengine. Mpaka sasa tumehudumia wateja 30. Mwezi wa 7 tulikuwa nao 9 na mwezi wa 8 tumekuwa nao 21.
Kwa majina naitwa Cynthia Ela, ndo mtaalamu wa maabara wa hospitali ya wilaya ya Rorya. Na kwa jengo hili la maabara tumeanza kutoa huduma toka mwezi wa 7 mpaka sasa hivi tunaendelea na huduma, na huduma tunazozitoa ni upimaji, vipimo vya kuna dry stain, wet stain hizo, alafu kuna microbiology pia inaendelea na vipimo baadhi ya hematology tunaendelea nazo.
Kwa majina naitwa Nasir Emmanuel, ni muuguzi mfawidhi hospitali ya wilaya ya Rorya. Tupo katika jengo la maternity na tupo katika moja ya chumba ambacho kwa ajili ya kuwahudumia wale watoto ambao wamezaliwa kwa maana hawakufikia ule umri wao kabla ya umri wao, maanake watoto njiti kwa Kiswahili fasaha. Kwa hiyo hichi ni chumba maalum ambacho kwa ajili ya kuwahudumia wale watoto njiti.
Aidha, mmoja wa wanufaika anaeleza jinsi alivyopatiwa huduma katika hospitali hiyo.
Mimi naitwa Neema James Kagera. Nilisikia uchungu usiku, niliingia hapa, nilipata huduma kutoka kwa manesi. Nilijifungua muda wa saa 5 usiku na nusu. Nilipata matibabu vizuri, matatizo yoyote sijaiona.
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.